Chama yetu ni gani? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Bas, kazi ya DCP ni gani? Kazi ya DCP ni gani? Nisikize ground. Nifanye kazi yangu. Hapa Lare, Igembe North. Munasemaje? Munasemaje? Lare munasemaje? Watu ya Igembe North munasemaje? Ate murauga atia? Ate? Ate atia? Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Adui ya Meru. Mtu ya Singapore. Mtu ya goons. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameleta wizi ya ng'ombe? Nani ameharibu miraa? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amepora mali ya Kenya? Nani adui ya Wameru? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Mimi nataka niseme nikiwa hapa Lare, Igembe North, wewe Kasongo, shida yetu na wewe ni moja. Tulikuchagua ukatuahidi utamaliza wizi ya ng'ombe. Hapa Igembe North, watu wa Igembe wanauawa kama kuku. Mpaka leo watu 147 wameuawa. Ng'ombe 12,000 zimeibiwa. Mbuzi na kondoo 500,000 imeibiwa. Watu wetu wameuawa, na wewe hakuna kazi unafanya. Wewe unasema unaweka usalama Kenya. Hii waziri yako ya goons kuliko akuje hapa ang'ang'ane na majangili, kazi yake ni kufanya siasa kwa mikutano. Kwa sababu ya hiyo Kasongo, kwa kushindwa kulinda watu ya Igembe, wanauawa kama kuku, lazima uende nyumbani. Lazima aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Sisi tulikuchagua, ukachukua Biblia, ukaapa ya kwamba utalinda mali na utalinda maisha. Hapa Igembe North watu wameumizwa sana. Haya, bye bye. Haya, harambee! Harambee! Mimi nilikuwa nasema haya Kasongo, kama kuna watu wameumia kwa serikali yako ni watu ya Igembe North. Binadamu hapana kuku, mwili ya binadamu hapana mnyama. Watu ya Igembe North wanauawa hapa kama kuku ama mbuzi, na wewe umenyamaza, ati unasema ati unaweza pewa kura hapa na watu ya Igembe North. Mimi nakwambia Kasongo, wewe umegusa live wire. Ile damu imemwagika hapa Igembe North ndio itapeleka wewe nyumbani. Umemwaga damu ya Waigembe, ng'ombe zao zimeibiwa, wamama wameuawa, wazee wameuawa, kila mtu hapa anakaa na uoga, na unajifanya ati wewe ni president ya Kenya. Wewe ni president ya saa ngapi? Akwende. Sema akwende. Akwende. Mimi nasema, natangaza hapa, watu ya Igembe North, naomba mwaka ujao mkikubali munichague nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nikiwa mtoto yenu hapa nyumbani, kazi yangu ya kwanza ni kuweka kambi ya jeshi hapa na ya GSU na ya Anti-Theft Unit ya kumaliza hiyo ujinga ya kuua watu na wanyama kuibiwa. Harambee! Kasongo aende asiende? Namba 2, Kasongo, tulikubaliana nawe hapa, mimi nilikuleta hapa, ukaahidi watu ya Igembe ya kwamba utainua, utaimarisha biashara ya miraa, Ukafika pale ukatogeuka, hiyo biashara ni yako sasa. Mkiwa na Aden Duale mnaumiza wakulima wa miraa. Harambee! Nataka I put you on notice. Tukichukua serikali mwaka ujao, wewe na watoto wako na Duale tutaondoa nyinyi kwa biashara ya miraa, turudishie watu ya Meru waendelee na biashara yao. Harambee! Harambee! Ya tatu, kazi yako ni uongo. Ulikuja hapa ukaahidi barabara, kuna barabara amejenga? Ukasema utaweka stima, kuna stima ameweka? Ukasema utaweka maji, kuna maji ameweka? Ni muongo si muongo? Aende nyumbani asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Ya mwisho ndio niite viongozi wetu. Wewe Kasongo, shida yetu na wewe ni wasaliti wa jamii yetu. Umeshikana na Wameru hapa, umesaliti sisi. Huyu mjumbe hapa anaitwa Taitumu, ni mtu bure. Huyu mtu mjumbe anaitwa Taitumu, anashughulikia tumbo yake. Kazi yake ni kukula pesa kwa Kasongo. Watu wakiumia hapa hawezi ongea. Haya, Taitumu, bye bye. Unakula kwa Kasongo. Wewe ni bure kabisa kama supu ya malenge. Ni bure si bure? Ni bure si bure? Serikali ilitoa pesa ya kurudisha ng'ombe, ukapatiwa ng'ombe 800, ukuja urudishie hawa hizo ng'ombe ukauza, hizo ng'ombe utarudisha, hizo ng'ombe utarudisha wewe. Harambee! Harambee! Serikali ilitoa milioni 40 ya kufanya compensation ya wale watu wameuawa hapa. Hiyo pesa Taitumu umekula, mwaka ujao utarudisha hiyo pesa tukichukua serikali. Harambee! Taitumu ni msaliti si msaliti? Ni bure si bure? Aende asiende? Wangapi wanasema Taitumu aende kabisa? Na mimi naomba msamaha. Watu ya Igembe mnisamehe. Mimi ndio nilikuja hapa nikaangusha Maore, mnisamehe. Naomba msamaha. Naomba msamaha. Kama Maore angekuwa mbunge, watu wetu hangeuawa akiwa kwa kiti. Kweli ama uongo? Maore ni dume si dume? Ni mwanaume si mwanaume? Arudishwe asirudishwe? Apewe asipewe? Wangapi wanasema Maoka Maore arudi kwa kiti, arudi kwa kiti? Harambee! Nitwaiguithania. Maoka Maore acoke, arudi bunge. Nikisema Maoka Maore mnasema bunge. Maoka Maore! Maoka Maore! Wewe mheshimiwa Maoka Maore, mwaka ujao wakurudishe bunge, ukuja nisaidiane na wewe. Kwanza huyu Taitumu tufunge yeye aende jela kwa kuiba mali ya watu hapa. Aende jela asiende? Ni mwizi si mwizi? Wewe Taitumu umehangaisha watu ya nyumbani. Hawa watu walikuchagua kwa upendo, wakamwangusha Maoka Maore, wakakupatia nafasi ya uongozi. Wewe umeshikana na Kasongo kuumiza watu ya nyumbani. Watu unauawa kama kuku na umenyamaza. Unapewa pesa uletee watu unakula. Ukipewa ng'ombe unauza. Wewe ni aibu, umeaibisha watu ya Igembe. Harambee! Harambee! Mimi nikiwa kiongozi wenu, huyu Taitumu akipata kura 2000 mtaniaibisha mimi. Mtaniaibisha kwa sababu ametukosea. Itakuwaje wewe ni mjumbe, watu nauawa kama mbuzi na umenyamaza? Watu wanauawa kama kuku, umenyamaza. Ni bure si bure? Ni bure si bure? Mimi nasikia uchungu sana nikiwa mtoto hapa Meru.
Ya kwamba mjumbe alichaguliwa na kura amenyamaza, watu wakiuawa kama wanyama. I feel a lot of pain nikiwa hapa nyumbani, na mimi nasikia vibaya sana. Na huyo Taitumu mimi sitaki hata kumuona na macho, sitaki kumuona, si ndio? Ni bure, si bure? Aende asiende? Maore arudi asirudi? Si Maore ni mwanaume? Maore ni mwanaume, si mwanaume? Mimi naomba sasa mchunge Maoka Maore hapa nyumbani. Mtamchunga? Nataka munipatie Maore sasa, nitembee na yeye Kenya kutafuta kiti ya rais. Mumenipea Maore? Mumenipatia Maore? Nitembee na yeye kabisa, roho safi. Mtamchunga hapa nyumbani. Harambee! Harambee! Wacha nimkaribishe kiongozi wetu Captain Mithika Linturi.
Lare oye! Lare oye! Harambee! Harambee! Etera bwana, ngoja wewe, ngoja kadosi. Antu betu ba Lare, kandi kuburomba na winijia bunene sana. Ura bwaumira no tukaribisha Lare. Twite na mwito yu kwendana, ukarania na kwibangania, nikenda nende tumba ucokie heshima ria Meru nyomba, nikenda tumba utetera Meru yetu, na ara rui rurite tucokie mukaro, na tukithoma kuumania kithomo kiria turonere Ol Kalou. Turonerua Ol Kalou, no woye bikibiki, no woye ngasi, no woye materesi, no woye ndege, lakini kura no one, no one. Ende antu ba bonthe bakwiya ku, kinya Soprano naria, kinya areta mbeca, kinya areta mbi, tubere uwe Kasongo, nontu bwa kusaliti Meru yetu, nontu bwa kusaliti jamii yetu, lazima Kasongo tumpeleke nyumbani. Itugwitikaniria uu? Itugwitikaniria uu antu betu ba Lare? Itugwitikiria Kasongo aende nyumbani? Alafu niwaulize, murume antu betu bwailie. Antu tutetero ibaingi muno. Ayumbe betu, ma MCA bonthe, mangavana bonthe, ibaere amba, bamamire a Kasongo, bawatethua murimo jwa urongo bonthe. Wamelala na Kasongo akawaambukiza. Na tusipojichunga, watamaliza jamii yote na sababu ya hii ugonjwa wako naye. Huo ugonjwa ni mbaya hata kuliko wa Ebola. Kwa hivyo, kuthiria thina Meru, kuthiria thina Kenya, wote ni kufagia, wote ni kufagia. Kuriba turambiriria operation Fagia, operation imbi, operation ye, wasaliti wa jamii, wasaliti wa Meru, wasaliti wa Kenya. Alafu, iboko menya asante sana. Bwampete kura inyingi muno cia ngavana wa Meru. Nontu ndeyere ntuku itiere. Sasa nimeamua ili kurudisha heshima ya Meru nyumbani na kupanga mipangilio ili Meru yetu iweze kwenda mbele na kukaa kipangilioni katika ya Kenya, na Kenya iweze pia kujua Meru position yake ni lazima ipewe heshima yake. Inkuburomba tafadhali. Tukura ira ciatiarite bomboyorerie nikenda mpa ngavana o Meru. Bwampa kura iu, bwampa kura ngavana. Abwailite Mithika na Mbonoko no mbogaria Meru. Imbonoko kana i Mithika? Mbonoko asame asisame? Aende nyumbani asiende? Kwa hivyo mimi kankuburomba, thank you very much. Na ndivyo mimi nawapenda, nitafanya kazi na hao viongozi wengine, lakini wale wote wanaenda na Kasongo, walala na Kasongo, wote tunapeleka nyumbani. Sawa sawa? Sawa sawa? Naomba Mheshimiwa Maoka Maore kuja salimia watu wako, alafu basi na wewe pia tuweze kuita wale wengine. Harambee!
Balala mugeni eh! Mugeni renge. Yangu pia nitataka kusema ni asante sana kwa vile mmejitokeza kukaribisha hii timu ya kiongozi ambaye alisalitiwa na watu yetu, si ndio? Wabunge wa Meru wakishikana 100% walienda wakasema vile Junet ametuambia mjuzi kwamba walinunuliwa ndio wamsaliti kijana ya msichana yetu Rigathi Gachagua, wakamwimpeach sababu ya pesa. Kwa hivyo tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka ujao, nataka muwawekee kisasi na muwawekee chuki na muwe mumekasirika, ndio tuweze kuwaambia viongozi wa tumbo hawawezi kuchaguliwa mara ya pili. Maneno ya usaliti, maneno ya wizi, sababu ile siri walikuwa naye ambayo ilizinduliwa pale Ol Kalou ni kwamba waingie kwa ofisi miaka 4 waokote pesa ya kuja kununua kura. Ol Kalou wakaenda wakapatiwa hiyo pesa na kila kitu, wakaenda wakafungia mlango. Hapa Igembe North, mjumbe ameiba pesa ya barabara ya security zaidi ya milioni 100, akipewa ya security. Ati anangoja ajipange naye. Ameenda amepatiwa pesa ya ng'ombe milioni ingine 100. Amekuja amechukua zile ng'ombe na pesa ameweka mfuko. Ati atakuja kununua naye kura, si ndio? Sasa nataka mumuhakikishie itakuwa ngumu kupata hata agents mwezi wa 8 ukiwa mwizi kama Taitumu. Si ni kweli? Sababu sisi wa Meru tuko na heshima. Huwezi kula pesa ya watu wamekufa. Hakuna mtu aliuawa alipata hiyo ng'ombe. Hakuna mtu ako na OB aliibiwa ng'ombe alipatiwa. Yote ilipangwa akapatiwa usiku. Tunaelewana? Tiba kwirwa mo. Ya muwere ni ubwo bwo. Ya weni renge. Ateraibua. Kwa hivyo hii serikali ilikuja na ujambazi na uongo, miaka imeisha. Tafadhalini musikubali kuambiwa kuri mwaneto uri mutene iguru. Tukweleanwa? Babaingi baria babwira thirikari bukare no kuri mwaneto uriku? Mwana uu aria utinoka itukurika kinya rembi. Itukweleanwa? Thirikari ikiorwa antu betu rwanda ruu na ikija ng'ombe cietu 12,000 iu 80% uu ari minister wa internal security te Kindiki. Tukweleanwa? Ndakethwa atomba utethia minister of security ri. Ni maita yari kwa atungwa kenda tutethia. So thirikari yonthe ti one term. One term. Serikali yote ni wabunge, ma MCA, kila mtu aende nyumbani. Si ni sawa sawa? Serikali yetu iwe na heshima na inaweza kutusaidia sisi yote. Sawa sawa? Asanteni sana sana.
Asante Mheshimiwa Maoka Maore. Kabla nende toke antu babange kanya kwaria, kwi kalwimbo nkwenda uburitana. Inya ni ndaere musanii. Indaere ii. Indaere ii. Ndenda ubwira atiri, ubwinithia kaa kenda seneta ya kwaria. Thikiria ni mbere. Aiboi, aibwe Kasongo, aiboi, aibwe Kasongo, aiboi, aibwe Kasongo. Twine, aibwe Kasongo, ukiruma Rigathi ni ndaukanagia. Aibo, twine na inyende. Aiboi, aibwe Kasongo. Ukiruma Rigathi ni ndaukanagia. Ukiruma Maoka Maore ni ndaukanagia. Ukiruma Linturi ni ndaukanagia. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Harambee! Mheshimiwa Mugambi Manyara ambaye anaomba kiti ya seneta ya Meru aseme jambo.
Aya, aya. Antu betu barare, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inkwenda kuigua kethira naye one term kana i two term. Naye one term kana i two term. Ibang'ana bakui one term. One term. One term. Asanteni sana. Uni mbitwa Mugambi Manyara na nkugwirua sana nontu antu barare baumirite kila pahali beja kukaribisha Riggy G. Mmekaribisha yeye? Onyesheni na mikono na mikono, mmekaribisha yeye? Na bauga Kathuri fagia, si ndio? Si mmesema fagia Kathuri? Wangapi wanafagia Kathuri? Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Basi kama Kathuri ameenda nyumbani, patie Imanyara kiti ya seneta. Mtanipigia kura ya seneta? Mtanipigia kura ya seneta? Nionyesheni kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Lare muweni, Atanosia muweni, Arosia muweni, ande mosie nimbi, animbi. Ndenda toni Riggy G tomwendete na njarero, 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 njarero. Na ndao harambee WANTAM ina inya, harambee, harambee. Kathuri ariuga atiri, itikia senetari ikia muimenti. Nkoria atiri, Mutiania na Mwembe ningi tuciara, ningi tuthomethacia itikia seneta kia Mumiru, urethira i Muoti, urethira i Mwembe, urethira i Mutiania, kila Mmeru anatosha. Niseme hivi, Bwana Riggy G, hapa Meru tuko namba 5 Kenya kulipa ushuru. Turia mbeca bilioni 84 ke thirikari ya Ruto. Ruto akarai Ameru maendeleo bilioni yele, bilioni yana. Atua na bilioni 82, bilioni yana. MP beto baturetera mbasi ya ngiri ikumi ture turinge mbe, turinge mpe. Tubure mbu, tueni mbu, tuere mbu. Tueni mbu MP beto. Tuere mbu Kathuri. Kathuri aende. Kathuri aende. Na ndibwire atiri antu betu, indari Olkalou, indari Nyandarua, ndona Nyandarua, betara Sammy Ngotho kijana wa nguvu kuwa MP, betara Shupavu Methu kuwa senator. Hapa Meru, senator mpya ni Muriithi Ntokobito wakili. Na niombe Gachagua, tuko tayari kuchagua Governor Linturi, tuko tayari kuchagua hata Mberere women rep, lakini lazima kijana akuwe hapo kama senator wa Meru. Nikimalizia niseme asante sana watu wa Lare. Aimosie ani mbi twatle NDCP tukisema WANTAM nini nini. Asante sana, Mulungu abutharime ya Mutirenge.
Asante.
Thank you.
Haya, tuko na huyo Timo.
Harambee! Harambee! Antu barare aboyere nebwinge iyo. Ay, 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 ay. Mboni haina mkono, mboni haina mkono, mboni haina mkono. Oni Timo nkweja nangochoka kaire na toja Riggy G kweja kuona aria bwatutigirire buri oriku na itorone mantu na aria orokarau. Kwa hivyo Meru yonthe i WANTAM, Meru imbi imbi gware Harambee! Harambee! Uni nkaromba giti gia seneta Meru County na antu begembe imbi ibo mpendete na bugamba kura ntwike seneta wenu na nkamate Mithika Linturi no nkamate tukinya na aria muretaere mbeca tureta ingi Igembe tau tugwetekaniria. Harambee!
Asante. Si tumesema Kairemi aende? Kairemi aende asiende? Wacha tutafute mama county huyu Felicity Berere.
Harambee! Harambee! Antu betu harambee! Ifelicity Nkirote Biriri ringi. Mbirite ubukethio ringi. Ibundikana. Ankwenda uburia 2027 bwambikia ngui. Bwangwatie kwinga Kailemia. Bwangwatie kwinga Kailemia. Twamwinganire na Kasongo akie. Tuwe Kasongo must.
Kailemia must uni nikaomba ukinyela ikundi biekoro ini nkaomba ukinyela ekoro betu bantiwa ini nkaomba ukinyela twana twetu turia tukuremwa school fees kenda Meru yetu ita bwega isasawa wangwatie mwaka wa 2027 ombonenia njara itu, ombonenia njara itu. Ibwega sana, Mwathani abutharime na abwike bwega.
Haya. Asante.
Asanteni.
Haya, Lare oi. Wacha niulize swali. Ngoja kidogo. MCA wa area hii ni wetu ama ni wa Kasongo? Eh? Ni wetu. MCA wa area ako? Ako? Yule ako kwa kiti? Eh? Ngoja. Yule MCA ako kwa kiti saa hii ni wetu ama ni wa Kasongo? Ni wa Kasongo. Aende asiende? Tuanze kutafuta MCA mpya. Haya, patia yeye microphone.
Harambee! Harambee! Oibari yetu mbeta wa Kalulu nkorombe ke MCA ntora ya Kiongo ward ninkora antu bantu beto bandikane sawa sawa. Pamoja.
Asante. Next.
Haya.
Another MCA.
Ingia ingia.
Pole pole tu.
Ingia ingia.
Kila mtu atapata nafasi.
Harambee! Harambee! Kwa majina mimi naitwa Mechobo Isaac, Ntunene Ward. Tuko nyuma yenu Gachagua, mtuchagulie mtu mmoja tupigie kura wote. Na tumehamia, tumeteseka sana. Mimi naingia Ntunene Ward. Asanteni sana.
Asante.
Mungu awasalimu.
Haya, next.
Harambee! Watu wa Lare mko sawa? Ini harambee! Mimi naitwa Karen kutoka Kirang'ondu Ward. Harambee!
Nataka wale wa ward hii.
Bombi kiongo anto beto.
This ward.
Bokawata Gen Z njara.
Wewe coordinator nisaidie.
Haya bombikia.
Nataka mtu ya ward hii. Iko ya ward hii. Wewe coordinator nisaidie nikuwe na mtu ya ward hii. You are not helping me. Watu ya ward hii.
Harambee! Harambee! Kwa rietwa mbetwa Julius Mweti, Ntomusiri, MCA Anto Amboi Ward. Ikoromba kura cia MCA, kenda tomba kurita ngugi na Kasongo ni one term DCP.
Asante. Thank you. Next.
Harambee! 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 Thank you, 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 thank you. Harambee! Baba bana bakwa Kasongo aende nyumbani. Mbona ni njare euro, njare euro. Kasongo must go. Kasongo must go. Pato must go. Baba kwa Pato kiane amwana njare euro. Bwana Riggy G, hapa tumeamua. Hapa ni zaidi ya Ol Kalou. Tumeamua kura zote tunaweka kwa DCP. Na tunaomba Riggy G ukuje utembee tena. Hapa Igembe North tushaamua. Thank you. Babu anta bantu nene 2027 bombolere de mwana enu tabo.
Asante.
Pateki ane gare bwana.
Haya.
Baba kwa pateki ane mbona njare euro.
Nimekuja.
Pato nyumbani, pato nyumbani. Thank you sana, thank you sana, thank you sana.
Thank you. Nimekuja na huyu msanii kutoka pale Central. Wacha atuimbie kidogo. Huyu msanii.
Yo, yo, yo. Mbogi, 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 mbogi ya Dhaka Nation, tutulieni. Mbogi, mbogi, tutulieni. Cheki. Ati nigga they talk about me. Nigga they talk about money. Cedha Gachagua tole itaya mbesa ciao. Mbeca ciao. Akura ciao. One time siku zote DCP. Alafu mimi ni yule msanii wa ground mheshimiwa, pia nakuanga hii mtaa, hii ni mtaa yangu. Mimi ni mwana Ithaka Nation, ni msanii mkubwa sana manze. Nimekuwa nikiwakilisha mbogi yangu kwa street. Atukura nkoriko mamo kamamirwa, wokera wakarerwa, okora wakorerwa, owatioka waterwa. DCP one time. One time. Mbogi, alafu naambia mheshimiwa leo manze asiniache. Ngwate kimanja keo ya meva. Keo ya meva. Alafu tunasema Gachagua siku zote. Alafu DCP ni one time. Mbogi ya Ithaka Nation na Mason nere mgone mone kwa lola rap yake me.
Nikathaicho kothomane, cetha Mumiru tole itaya mbeca ciao. Kura ciao.
Asante sana. Watu ya Lare, wacha niseme nikimalizia. Harambee! Wacha niseme kitu kimoja. Huyu Kasongo ametuma Aden Duale. Ametukana sisi watu ya Mlima Kenya. Amesema ati Wameru na Waembu na Wakikuyu ati ni fisi. Ametukana sisi ati ni fisi. Wewe Kasongo umetuzoea. Tunakuambia umesema sisi ni fisi, tumekubali. Hao mafisi ya Igembe mwaka ujao wataamuka mapema, watakula wewe, watatafuna wewe na watameza wewe, uende nyumbani. Kasongo amezwe asimezwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Mimi nimeshukuru sana watu wetu wa Lare, nitakuja tena na tena. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, DCP. Ya mwisho, nimetangaza hapa Meru na Mlimani nikiwa kiongozi wenu, Operation Fagia, ya kufagia wasaliti wote na takataka na ghasia ya siasa. Nikisema harambee.